Tuangalie neno mamlaka. Tuangalie watu wa Mungu, Daniel sura ya 4 mstari wa 34.
Maneno matakatifu ya Mungu yanasema,
Maneno ya Mungu matakatifu yanasema,
hata mwisho wa siku hizo
hata mwisho wa siku hizo
mimi Nebukadreza
mimi Nebukadneza
nikainua macho yangu kuelekea mbinguni,
nikainua macho yangu kuelekea mbinguni,
fahamu zangu zikanirudia,
fahamu zangu zikanirudia,
nikamuhimidi yeye aliye juu,
nikamhimidi yeye aliye juu,
nikamsifu na kumheshimu
nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele.
yeye aishiye milele.
Endelea.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele,
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele,
na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi.
na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi.
35.
Ndiyo,
Na watu wote wanaokaa duniani
na watu wote wanaokaa duniani
wamehesabiwa kuwa si kitu,
wamehesabiwa kuwa si kitu,
naye hufanya kama atakavyo
naye hufanya kama atakavyo
katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani,
katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani,
wala hapana awezaye kuzuia mkono wake,
wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza
wala kumuuliza afanye nini, unafanya nini wewe?
unafanya nini wewe?
Basi wakati huo huo
Basi wakati huo huo
fahamu zangu zikanirudia kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu,
fahamu zangu zikanirudia kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu,
enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja wakanitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
Basi mimi Nebukadreza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu,
Basi mimi Nebukadneza na mhimidi mfalme wa mbinguni, na mtukuza na kumheshimu,
maana matendo yake yote ni kweli
maana matendo yake yote ni kweli
na njia zake ni za adili,
na njia zake ni za adili,
na wale waendao kwa kutakabari
na wale waendao kwa kutakabari
yeye aweza kuadhiri.
yeye aweza kuwafadhili.
Amen.
Amina. Ongeza Luka sura ya 9 mstari wa kwanza.
Luka 9
Mstari wa kwanza moja tu usoma.
mstari wa kwanza.
Ndiyo,
Biblia inasema, akawaita wale thenashara,
nasemaje? Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo na kuponya maradhi.
pepo wote na kuponya maradhi.
Amen.
Baba, jina lako litukuzwe, heshima yako inuliwe. Mungu unastahili kusujudiwa na kupewa heshima siku na mchana. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe na wala hatatokea. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, si kawaida, mfalme ambaye anatutetea siku na mchana. Pokea heshima na utukufu. Mimi ni mjoli wako, mtumishi wako, nasimama kuyanena maneno yako kwa ajili ya watoto wako, ili wajengwe na kuimarishwa kwa safari ya kwenda mbinguni ambayo kila mmoja anajiandaa kwa ajili ya hiyo. Baba, tunakushukuru sababu nasikia na kutenda, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Piga Yesu makofi mazuri sana. Leo tuna somo linasema mamlaka ya Mungu lazima uitambue. Nini maana ya mamlaka? Mamlaka ndani ya mabano na tukasema ni serikali au ufalme. Maana halisi ya neno mamlaka ni nguvu ya dola. Maana ya mamlaka ni nguvu ya dola ya kutawala, kuamuru, kufanya, kufungua, kuweka huru, kuhukumu, kuweka huru. Mamlaka ni nguvu au uwezo au uweza katika kutawala kimungu au kimwili, majeshi na zana za vita, amri na kuamuru. Kwa hiyo mamlaka, neno mamlaka ni nguvu ya dola ya kutawala, kumudu, kuamuru, kufanya chochote. Kwa hiyo mamlaka ni nguvu ya dola. Mamlaka duniani kuna mamlaka za kiroho za aina mbili.
Mamlaka ya kiroho ya kwanza ni ya Mungu. Mungu ana mamlaka na shetani ana mamlaka. Shetani ana kawezo fulani ambako anagatumia kuharibu dunia, kuozesha watu. Ana mamlaka, ana jeshi la mapepo, ana jeshi la majini, ana jeshi la mizimu, ana jeshi la wachawi, ana jeshi la waganga. Hayo yote ni mamlaka za giza, mamlaka za shetani. Kuna idara ya umasikini, kuna idara ya kufarakanisha ndoa, kuna mamlaka ya kufanya watu masikini, kuwafanya watu hoi. Ana mamlaka za uzinzi, za kusambaza umaraya. Ana mamlaka kila idara shetani. Wachawi ni mawakala wa shetani, waganga ni mawakala wa shetani, wako chini ya bosi anaitwa shetani. Zile nguvu wanazozitumia kupenya kwenye nyumba ni za shetani. Hizo nguvu wanazotumia kuroga watu ni za shetani. Hizo mamlaka wanazotumia kusumbua jamii ni za shetani. Hizo mamlaka wanazosumbua kwaya ni za shetani. Yeye Mungu sasa ni zaidi ya teknolojia zote. Silaha za Mungu huwezi kulinganisha na Marekani. Mataifa yote yanaina maasa, yanaitwa mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, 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 haleluya. Ufalme wa Mungu ni ufalme mkubwa. Misri aliipiga na mapigo tu na majeshi ya kiasili, alitumia vyura wakapiga Misri. Mungu hahitaji hata mizinga nini, yeye alitumia majeshi yake ya vyura, akatuma vyura Misri yote, hakuna kupika, wakajaa kwenye vitanda, wakajaa kwenye mitungi, wakajaa kwenye mboga. Wamisri wakainua kilele, wakalia bila bunduki. Aliamrisha vyura watoke kwenye mto wa Misri, wakatoka vyura ambao hawajawahi kuonekana, maelfu na maelfu wakajaa mji mzima, isipokuwa kwa wana wa Israeli. Wakakosa raha wananchi wote. Ndani ya nyumba ni vyura, kwenye maji ya kunywa ni vyura, akipika maharage vyura wanajaa, kila kitu vyura vyura. Wakalia wote, wakasema Mungu tumekukubali. Alipobadilisha pigo akaleta hizi. Mapigo ya Mungu ni anajua tu yeye, ana silaha za kutamka tamka, sawa, anaweza akazitumia hizi, alitumia radi, mvua ya mawe, akaagiza mfuko moja moja wa simenti, ukapiga jengo, wakaitika be. Pigia Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Mamlaka ya Mungu ni mamlaka kubwa mno. Nataka nikwambie leo, wewe mrokole uliokoka, acha kutembea kama unaumwa, kama kamukoma kaumwa, tembea kama komando. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Sisi tunaishi kwenye utawala mkubwa mno. Haleluya, haleluya. Hebu chapa makofi kama unaelewa. Amen. Mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu alionao ni mkubwa, ni mkubwa mno. Hata Samia hawezi. Marekani, wewe niwaambie kidogo, anasema hivi. Anasema ni mfumo mzima, mamlaka ya Mungu ni mfumo mzima wa utawala wa Mungu mbinguni na duniani na ulimwenguni kote. Mungu ni mfalme wa wafalme wote ulimwenguni. Mamlaka ya Mungu iko juu ya mamlaka zote mbinguni na duniani au ulimwengu mzima. Mungu ndiye mwenye mamlaka kuu katika mamlaka zote duniani na ulimwengu mzima. Mungu ndiye mwanzo na mwisho kwa kila jambo, hapingwi mbinguni na duniani. Mamlaka ya Mungu hakuna wa kuipinga na kuikosoa, ni mamlaka kuu kuliko zote. Ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali zake Mungu. Watawala wa ulimwengu na duniani wote wako chini ya mamlaka ya Mungu. Haleluya. Yeye Mungu huweka viongozi na kuwaondoa kama apendavyo, ni juu ya yote. Shetani na ufalme wake wote uko chini ya mamlaka ya Mungu. Mapepo, wachawi, waganga, majini, mizimu, majeshi ya anga, majeshi ya giza, wote wako chini ya mamlaka ya nani? Ya Mungu. Pigia Mungu makofi mazuri sana.
Hayo makofi yanatosha mleo. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unahangaika nini? Leo kuna watu kanisani wanakaa mguu mmoja nje mwingine ndani, kama yupo kama hayupo, hueleweki. Weka mizizi kwa Mungu, zama aponye ndoa yako. Kinachowasha ni wewe.
Wewe umejichelewesha. Wewe umechelewesha maisha yako. Hii mix mix.
Hey.
Ili Mungu akutumie. Ili Mungu atumie maisha yako.
Acha dhambi. Number 1. Acha dhambi.
Acha dhambi. Ili Mungu akuletee mamlaka kwako, ibadilishe uchumi, ibadilishe ndoa, ibadilishe ndoa, ibadilishe maisha, alete afya nyumbani.
Acha dhambi. Namba 2. Kuishi na Mungu, kuishi na Yesu, kuishi na Roho Mtakatifu, kuwa mtoaji. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo wote, akili zote, uwezo wote, fahamu wote na mali zako zote. Kuomba, kusali, kufunga, ibada, kumcha Mungu, kuishi nje ya dhambi,
Kumuishia Mungu, kumuishia Mungu, muishie Mungu, muishie Mungu. Usiwe nusu, usifanye testi. Muishie Mungu, kumuishia Mungu ni maana yake hakuna mwingine. Yaani unaingia mazima kwa Mungu. Sasa wengine kwa shetani nusu, kwa Mungu nusu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Na nitasema popote. Mungu aliniokoa kwa uwezo wake, akaniokoa na ajali ya gari. Kimuujiza kabisa. Ile ajali ilikuwa mbaya, lakini ilivyopona sijui, ni uwezo wa Mungu tu. Gari haiwezi kupanda juu huko juu, kichwa kiko chini, ikaanguka chini umekaa. Ni maajabu. Inapiga chini umekaa mara mbili. Hujui umegeuzwa saa ngapi, hujui umepinduliwa saa ngapi, matairi yako juu, hapo wewe umekaa. Wachawi 30 walinitumia ajali, gari ikatoka barabarani inaenda porini. Niliposema Yesu, ikatoka gari yenyewe porini ikarudi barabarani.
Jina la Yesu.
Hawakuishia hapo, wakaipika juu ya mlima pande mwingine, inakwenda juu gari inasema Yesu, jina Yesu lina nguvu sana. Ikashuka, ikafanya kama binadamu hivi, tukashuka kwenye gari tena pole pole.
I say.
Hivi Mungu nachukua ya pili, ndo walibinua binua. Mamlaka ya giza imesimama iniangamize. Mamlaka ya shetani imesema hiyo damu tunamfuta, asiongee, asimame kanisani akahubiri tena. Ni mwisho wake. Wamekaa kuzimu, wamekaa wachawi, wamekaa waganga. Leo Adamu mwisho, wameandaa na mpipa, wameandaa na mchele na wali, wako wanachambua. Wamile kwenye wali. Mungu akasema mamlaka yako shetani is very small. Wewe ni ndogo. Akabinua nimo nimo tu
Ndichaye umwana w'Imana. Piga Yesu makofi na vigelegele. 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 Wewe mchawi, una uwezo juu ya Bwana. Wewe mchawi, hauna mamlaka kuliko Bwana. Wewe mganga, hauna uwezo kuliko Mungu. Mapepo hana uwezo kuliko Mungu. Majini hana mamlaka kuliko Mungu. Washirikina hawana mamlaka kuliko Mungu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Tembea kifua mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Uchumi utafunguka tu.
Maisha yanaendelea. Wangapi wametulinda, lakini Mungu akatulinda. Tutakufa kwa siku zetu. Siku zikifika za kuona tutapumzika.
Sio kwa malengo yako, sio kwa kusema damu imaliza kazi yangu njoo naenda. Sio wewe, sio wewe.
Tena ukiendelea ukiendelea kwa mkono mkono,
kunifuatilia, atakavunja siku moja Yesu. Yesu, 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 Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ukiendelea kuchokonoa, ukiendelea kufuatilia kitakachokupata,
usiseme mimi ni mchawi. Mimi namtumikia Mungu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mungu alisema Adamu, hutakufa kwenye gari, bado una kazi yangu, una kazi ya kuhubiri wanafunzi, una kazi ya kuvuna Afrika, una kazi ya kutangaza Injili.